Umeangalia kipande hata kimoja cha movie ya Royal Tour?
Sijawahi, ndo nitaenda kuona leo.
Leo ndani. Una shauku sana.
Sana. Ndo maana nakimbia na wahi.
Sasa ukikimbia kwenye ngazi hapo lazima ushuke taratibu. Hongera sana, umependeza.
Asante, asante, asante.
Assalamu alaikum mabibi na mabwana popote pale mlipo, karibu tena ndani ya Mental Active. This is how we do. Mimi naitwa Official G Smart Boy. Leo utashangaa kwamba ni aje G hajaonekana kwenye kamera, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba nakuletea kitu ambacho kikitazama utaenjoy na utaifanya akili yako kuwa bulbul. Leo nataka nikukumbushe kuhusiana na kitu ambacho kilitokea tarehe 28 pale katika ukumbi wa AICC, ambapo kama tunavyofahamu kwa wale wakazi wa Arusha waliingiwa na furaha kubwa kwa kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya swala zima la uzinduzi wa Royal Tour, jambo ambalo liliwafanya wakazi wa Arusha au wana Arusha hawa kanda kaskazini kuweza kuenjoy zaidi na kumpokea rais kwa sherehe na vifijofijo baada ya yeye kuja kuzindua filamu ya Royal Tour, jambo ambalo lilikuwa linaaminika kwamba litaleta matunda makubwa sana kwa Watanzania wote na duniani kote kwa ujumla. Ikumbuke kwamba tarehe 28 Mama Samia alivyoweza kutua pale jijini Arusha, aliweza kupokelewa na wasanii wengi ikiwemo wasanii wa Bongo Movies, nikiwa namaanisha hivyo, na kama tunavyoelewa pia mama yetu kaingia kwenye zile top trending za waigizaji kama tunavyoelewa baadhi ya movie ambayo ameizindua, na nikufahamishe tu kwamba movie hii hapa, moja kati ya sehemu ambazo imezinduliwa ilikuwa hapo Los Angeles pamoja na maeneo mengine mbalimbali, na akaja kumalizia hapa nchini Tanzania. So mimi nataka nikupe story kuhusiana na kitu ambacho kilinifanya mimi niweze kuwa na vibe na kuweza kuenjoy mpaka leo hii. Mimi nataka nichukue nafasi hii kukupa story ni kuhusiana na Lulu, huyu mwanadada mwigizaji ambaye baada ya kuchelewa kwenye show aliweza kudondosha machozi na kulia akiamini kwamba kitu ambacho alikuwa anaenda kukishuhudia pale ni kitu kikubwa kiasi kwamba kitu kile angekikosa basi kingemfanya awe amekosa kitu kikubwa sana katika maisha yake, kwa sababu yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kupitia industry ya Bongo Movie, na kama tunavyoelewa Bongo Movie ni moja kati ya sehemu ambayo ni sanaa kubwa inayowakuza watu na kuwaelimisha kuhusiana na mambo mbalimbali. Lakini pia sasa, wewe Mtanzania mwenzangu unafanya nini? Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaweza kufanya jambo hilo kwa kuikuza sanaa na kuitangaza na kutangaza utalii na mengine kama hayo, wewe Mtanzania unafanya nini kuhakikisha kwamba unaitambulisha nchi yako? Unafanya nini kuhakikisha kwamba kipaji ulichonacho kinakutambulisha na kutambulisha ulimwenguni kote kwa ujumla? Kitu ambacho kilikuwa kinafurahisha zaidi ni pale alipokuwa anakimbia kuwahi ukumbini na mambo yalikuwa hivi.
Ndio maana nakimbia na wahi.
Sasa ukikimbia kwenye ngazi hapo lazima ushuke taratibu. Hongera sana, umependeza.
Asante, asante, asante.
Oh yeah, I think so. Umeenjoy mabibi na mabwana. Mimi naitwa Official G Smart Boy. Tosha kusema kwamba nawatakieni heri ya Idi kesho. Yeah. Sina dogo mpaka wakati mwingine. Kikubwa tu nikwambie kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment kupitia page zetu mbalimbali, nikiwa namaanisha Sessan Media, lakini pia ukiingia pale kwa Instagram page yetu tunapatikana kama Sessan Media, bila kusahau Facebook at Sessan Skincare utatupata. See you till next time.